Walipokuwa wanaingia msimu wa Krismasi mwaka uliopita, wakulima hawa wa majani chai kutoka Othaya, kaunti ya Nyeri, walikuwa na furaha na bashasha. Kisa
Bonus tulipewa 57. Sasa hata next time labda watupee even 100, tutaweza furahia.
kiwanda chao cha Gitugi kinawapa tabasamu.
Watuongezee hii ya mwezi angalau tupate 27 hivi 30. Tutafurahia sana.
Tutaweza kusomesha watoto wetu bila shida. Kuna wengine hawajajenga.
Malipo ya kiwango hicho yamejiri ndani ya mwaka ulioanzishwa mabadiliko katika sekta ya majani chai. Muthoni Waithanji ni mwenyekiti wa bodi ya kiwanda cha Gitugi na anasema ushirikiano kati ya usimamizi wa kiwanda, mawakala na wakulima ulichangia pakubwa wakulima kupata marupurupu bora.
They keep coming to check and telling us how to improve. We listen. And so all this interaction with the stakeholders makes the production very good because everybody knows the product that we are making.
Utengenezaji wa majani chai aina ya Orthodox katika kiwanda hiki pia umetajwa kama sababu nyingine ya wakulima kupata mapato zaidi baada ya taifa la Sri Lanka linalotengeneza majani aina hii kwa kiasi kikubwa kukumbwa na misukosuko ya uongozi na hivyo kukawa na uhaba wa bidhaa hiyo katika soko la kimataifa.
Normally we produce 30% or less of Orthodox tea, but this year we produced a lot more, like 200, over 200% of what we produced previously. And because Orthodox was selling very well. And why Orthodox was selling very well, there was such high demand, sometimes we were overwhelmed, is because when Sri Lanka's market crashed, then the buyers learned about our Orthodox, so then the demand just came suddenly.
Lakini je, tofauti kati ya Orthodox na majani chai yanayotengenezwa kwa wingi na viwanda vingine ni ipi?
Orthodox tea is a rolled tea. Two leaves and a bud, and then it's rolled. Then it's oxidized, and then fired, and then graded. So we say it is whole leaf. CTC tea, it's cut, teared, and curling. So it's cut into small particles. So unlike the Orthodox, which is whole leaf, CTC tea is broken.
Hata hivyo, kulingana na usimamizi wa kiwanda hiki, aina hii ya majani chai si suluhu ya vizuizi vilivyoko katika sekta hii.
What we need to do now is really, really put our feet in the shoes of the farmers as directors and make sure that there is no hemorrhaging of resources. Servant leadership. This sector has a lot of money and a lot of temptations. So people, and then it has a lot of predators because people want money and they'll do anything to get it. So we have to be very protective of the farmers' money.
Orthodox assisted us in paying bonus for last financial year, 57 shillings and 30 cents. And yes, it is one of the major factors that will assist factories. Why? It is because Orthodox is a way of diversification. So when you have the CTC and Orthodox tea, if one product is not doing well in the market, then the other might come in handy.
Ile kitu ilikuwa ikifanya wakulima walalamike ni juu ya uongozi. Madirekta walikuwa wamejiwekea nini muda mrefu, hata miaka 15 unaweza kuwa director. Lakini wakati tulikuja kugeuziwa hii nini, kukakuwa sasa ni term mbili. Kwa hivyo unaweza tu simama mara mbili na ni miaka mitatu mitatu. Hapo tukaona ni sawa.
George Wambugu, mkulima kutoka kiwanda jirani cha Iriaini Mumuhumu Othaya, ni mkulima aliyejawa na ghadhabu. Yeye na wenzake wanashangaa watafaidi lini mabadiliko yanayofanywa, kwani kifuta jasho maarufu bonasi waliopata ilikuwa shilingi 38 kwa kilo.
Reform wakati ilikuwa inakuja, tulikuwa tumeelezwa mkulima atalipwa pesa ya maana, atalipwa pesa nono. Tulikuwa tumeambiwa mambo ya booms, lakini niwaambie ukweli, pesa ile wakulima walilipwa hata hawakuweza kulipa madeni yao ya Green Feather, madeni yao ya bank, Madeni yao hata ile ya microfinance hawakuweza kulipa. Hiyo ni pesa kidogo sana. Na tunauliza kwa sababu tuliambiwa mambo ya reform. Hii reform kwani ilienda kwa directors ama ilikuwa ya mkulima?
Kulingana na George, gharama ya chini ya uzalishaji ambayo pia ilichangia Wanagitugi kupata bonasi nzuri ni ndoto Iriaini.
We have so many projects, we have so many farms, lakini tuko na kuni zetu ambazo tulikuwa tunakata from year 2022, year 2023. Lakini bei ya cost of production haikupungua. Tuko na electricity yetu ya hydropower pia haikupunguza bei ya tea production. Again, tuko na manyumba ambayo tunakodi, tuko na mbuzi, tuko na nyuki, lakini hizo zote hazikuweza kupatia mkulima wa Iriaini pesa ya maana compared to our neighboring Gitugi Tea Factory.
We try to be very efficient in the turnaround vehicle time. We are always monitoring the consumption, the maintenance of vehicles, and we are also frugal in our expenditure.
Bodi ya udhibiti wa viwanda vya majani chai, hata hivyo, inasema wizi wa majani chai viwandani, wakulima kuuza mazao yao katika viwanda ambavyo hawajasajiliwa na viwanda kusaga kiwango zaidi ya kilichokubaliwa ni miongoni mwa sababu za mapato duni kwa wakulima, hata mabadiliko yakifanikishwa.
If you are licensed to be producing or producing 5 million or process 5 million, we have gone to some factories, you find they are processing 15 million. Some of the areas we are looking is not just the farmer selling. The farmer himself have their own employees. The employees are stealing from the same farmer, akipeleka kule buying center, anachukua chai ingine, anaweka kando. So there is a whole thing. Some areas we have gone where you find you wake up in the morning na chai yako imechunwa usiku. So there is that question of insecurity. Hiyo imechunwa usiku inaenda wapi?
Kamau Mwangi, K24, kutoka Othaya, kaunti ya Nyeri.